Kufuatia kutungwa kwa sheria ya mipango ya taifa ya mwaka 2023 pamoja na uamuzi wa kuhamishia masuala ya uwekezaji ofisi ya Rais, hivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya miundo ya wizara na kufanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. 1. Ameunda ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, ambapo amemteua Profesa Kitila Alexander Mkumbo kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Mheshimiwa Mkumbo ni mbunge wa jimbo la Ubungo. 2. Ameunda Wizara ya Fedha ambapo amemteua Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kuwa waziri wa fedha. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Dr. Nchemba alikuwa waziri wa fedha na mipango. 3. Ameunda Wizara ya Viwanda na Biashara. Amemteua Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji kuwa waziri wa wizara hiyo. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Dr. Kijaji alikuwa waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara. 4. Amemteua Bwana Lawrence Nyasebwa Mafuru kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango ya Taifa. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mafuru alikuwa naibu katibu mkuu, Wizara ya Fedha na Mipango, kitengo cha usimamizi wa uchumi. 5. Amemteua Bwana Elijah Mwandumbya kuwa naibu katibu mkuu, Wizara ya Fedha, upande wa usimamizi wa uchumi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mwandumbya alikuwa kamishna idara ya usimamizi wa sera, Wizara ya Fedha na Mipango. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa ya Habari Digital kwa taarifa zaidi.